Ndugu zangu Waislamu, dunia hii ambayo kwamba sisi tunaishi, dunia ni rahisi sana. Kila mtu anaweza kumiliki katika hii dunia. Mfalme anaweza kumiliki katika dunia, tajiri anamiliki, waziri anamiliki, hata pia maskini iko siku na yeye pia vile vile anaweza kumiliki katika hii dunia. Lakini pepo ni ghali. In lam tamlikha bisalihi amalika falan tamlikha biamwalika wala biauladika wala bidhahabik. Lakini tuelewe ya kwamba pepo ni ghali, si yoyote anaweza kuimiliki pepo. Huwezi kuimiliki pepo kwa pesa zako, wala huwezi kuimiliki pepo kwa kuwa wewe ni mfalme au wewe ni waziri au wewe ni tajiri. Pepo inamilikiwa kwa matendo mema. Tizama namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema katika Al-Qur'anul Karim, walladhina amanu wa amilu salihat sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada lahum fiha azwaju mutahharatun wa nudkhiluhum dhillan dhalila. Allah subhanahu wa ta'ala katika Al-Qur'anul Karim anasema, na wale walioamini, tunaambiwa sisi tuliomwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini Mtume Muhammad, wa amilu salihat, na wakafanya mema. Point tunayoitaka sisi iko hapa, walioamini na wakafanya mema, malipo yao ni yapi Mwenyezi Mungu atakaowalipa? Mwenyezi Mungu asema sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, tutawaingiza katika pepo, pepo ambayo kwamba kati yake inapita mito, khalidina fiha abada, tena watakaa humo milele. Lahum fiha azwaju mutahharatun wa nudkhiluhum dhillan dhalila, kwa maana watakaa humo ndani ya pepo na wanawake waliotakasika na tutawafinika kutokamana na vivuli viliokuwa vizuri. Haya ndiyo malipo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa wale wenye kutenda mema hapa duniani, kwa maana siku ya Kiyama wana pepo Mwenyezi Mungu amewaekea. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi Uislamu wetu usiwe ni Uislamu jina, uwe ni Uislamu wa matendo. Sio mtu anajiproud anasema "I am proud to be a Muslim", najifakhiri kwamba mimi ni Muislamu. Don't just be Muslim and proud. Be Muslim and practicing. Isiwe ni Muislamu tu unasema mimi ni Muislamu, najifakhiri kuwa ni Muislamu. Kuwa ni Muislamu wa vitendo. Don't tell them you are a Muslim, you must show them you are a Muslim. Sio kwamba wewe waambia watu wewe ni Muislamu, wajifakhiri wewe ni Muislamu. You must show them you are a Muslim. Waonyeshe watu ya kwamba wewe ni Muislamu, waonyeshe watu ya kwamba wewe hufanyi mambo ya haramu, waonyeshe watu ya kwamba wewe uko mbali na maasia, waonyeshe watu ya kwamba wewe hudhulumu, waonyeshe watu ya kwamba wewe unaishi kwa amani na unapenda amani. Hii ndiyo inayotakiwa, matendo ya mwanadamu ndiyo yanayotakiwa katika maisha yake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie tuishi katika dunia kama hii, tuwe ni wenye kufanya mema ili siku ya Kiyama tuende kuimiliki pepo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.